Producer LizerClassic ameweza kufunguka kutokana na situation ambayo alipitia baada ya Harmonize kuondoka WCB. Lizer anaweza kusema kwamba haikuwa rahisi kwake kuweza kuvumilia au kwa upande wake haikuwa sawa Harmonize kuondoka WCB, kwani kuondoka kwake kulifanya vitu vingi viyumbe, ingawa kwa sasa vimekaa sawa kutokana na wasanii kuongezeka. Lizer aliweza kufunga kwamba kwenye timu anavyotoka mchezaji mmoja ni lazima kufidia mchezaji mwingine, hivyo huwa inachukua muda mrefu. Kwa hiyo kuondoka kwa Harmonize ilichukua muda mrefu sana, baadhi ya vitu viliyumba, hivyo na kufanya mambo yasiende sawa kwa upande wao. Hivyo kwa sasa kila kitu kimekaa sawa, ila Harmonize haikuwa sawa kuondoka WCB. Ikumbuke kwamba Harmonize aliweza kuondoka WCB, baadaye akaenda kuanzisha gang lake ambayo alikuwa anajulikana ambalo linajulikana kama Konde Gang Music Worldwide ambalo mpaka sasa lina wasanii wawili tu ambapo ni Harmonize pamoja na Ibra. Kwa Lizer yeye aliweza kutoa maelezo hayo kwamba haikuwa sawa kuondoka kwa Harmonize, ambapo Harmonize hakuwa ni msanii wa kwanza kuondoka WCB, alitangulia Rich Mavoko, lakini waliondoka wengine kama Q-Boy Msafi, lakini pia